Hebu tuende kwenye ndevu kidogo, samahani. Suala la ndevu limethibiti kwa hadithi chungu mzima. Hakuna mwanawachuoni msomi asiyejua kwamba kwenye Uislamu kuna habari za ndevu. Hakuna asiyejua, shekhe hata mmoja. Lakini ikhtilafu imekuja. Je, ndevu ni sunna au ni wajibu? Hapa kila mmoja anakuja na lugha yake, pamoja na kuwa ni masala ya ikhtilafu. Nilisema siku moja imefika wakati basi mpaka mtu anasema istaqimu istaqimu, stau stau, akina mama waswali nyuma. Sababu gani? Yani mama ni yule ambaye hana ndevu na nguo yake ndefu, huyo ndio mwana mama mwenyewe anasema imamu waswali nyuma. Hivi hii dini amana ilmia? Jamani, tuwe na uaminifu wa elimu. Licha ya ikhtilafu ya ndevu, huyu kapitaje ni sunna muakada, huyu kasema wajib. Imamu Abu Hanifa anasema kuswali nyuma ya mtu anayenyoa kabisa swala haiswihi. Abu Hanifa yani ananyoa zote, vijana wanaita kidevu balbu, swala haiswihi kabisa. Sasa ikaja fatwa ya pili, ikhtilafu kwa wale wanaokubali kwamba ni sunna muakada. Je, kupunguza sio kunyoa? Je, kupunguza? Haya masala ya khilafu tena ya jitihada, wal ijtihadu la yunqadhu bimithlihi. Usinione mie nimenyoa ndevu zangu ukaniona mimi ndio sina dini. E bwana, soma. Ila na wale ambao wanaamini kunyoa ndevu ni sunna wameshika kauli hiyo taib, kuweka ndevu ni sunna, kuweka ndevu ni sunna. Wale wanaokubali wakinyoa wasiwaone waliona ndevu hawana dini, kwa sababu jambo limethibiti. Na hivyo hivyo katika masala ya nguo, yani nguo ikiwa imefunika, yani dabo, kanzu na soksi, wanawachuoni wamelizungumziaje suala la isbali? Nilipata kumsikia mmoja katika mashehe, tena kasoma sheria Azhar, anasema Mtume hizo hadithi kazizungumza kwa wakati ule, laiti Mtume angekuwepo leo na yeye angevaa bichikoma kama mimi. Mtume lazima angeenda na wakati, Mtume hawezi kuwa mshamba mshamba, mnavaa visketi vya dada zenu. Anasema maneno haya kwenye maiki, kasoma sheria na kasoma. Hapana, tusifike huko, sio dini, tunawapotosha watu. Wanasheria wana kanuni inayosema arrujuu ila alhaqi fadhila, kurudi katika mstari sahihi ni jambo bora sana. Lile la sunna wewe ukilifanya, alhamdulillah, Mungu akubariki. Yule ambaye hakufanya aombewe dua, lakini wasitukanane watu hawa, kwa sababu ni masala mengine yana ikhtilafu katika ilmu, tusitoane katika dini. Hivi wewe ujisikii tabu kumwita mwenzio mwanamke eti kwa sababu kanyoa ndevu? Sio tusi hilo. Dini tutakwenda nayo sawa. Nilisema siku moja, Uislamu ni kitu kizuri. Basi kitu kizuri hiki isiwe sawa na dhahabu ukaitia katika tambara la deki la chooni, ukamwambia mtu nimekuletea dhahabu, hawezi kupokea kwa sababu lile tambara linamfanya atie mashaka. Lakini ukiweka katika kitu kizuri anapokea. Na Uislamu utangazwe kwa lugha nzuri. Uislamu hautangazwi kwa lugha mbaya. Ili Uislamu kwa sababu ni mzuri, na ndiyo maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mungu anamsifu kinywa chake namna kilivyokuwa tahara, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Ndiyo Uislamu. Haya, tusubiri ni ikifika Ramadhani, namna watu na haya masimu yetu sasa hivi ya kuburuza haya, utaona namna watu wanavotiana masingi ya maneno, maneno mabaya mabaya mabaya. Tusogee kidogo, aya nambari 13, Shura 13. Sharaa lakum min ad-dini ma wassa bihi Nuha walladhi awhayna ilayk wama wassayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu ad-dina wala tatafarraqu fihi. Aya nambari 13, Surati Shura. Huu ndio Uislamu aliotufundisha Bwana Mtume Muhammad. Sharaa lakum min ad-dini. Hapa kwanza hii aya yenyewe wale wasomi wakiitazama wanaona ilivyojaa ufundi, kwa sababu verb iliyotumika hapa ni ile ya third person, dhamiri ya tatu, sharaa. Akusema Mungu sharaa tu, sharaa lakum. Alafu sikiliza maneno ya mbele, sharaa lakum min ad-dini, amewapangieni sheria ninyi Allah. Sheria yenyewe minadini, itokanayo na dini, na sheria hiyo sio mpya. Ma wassa bihi Nuha. Somo lingine, twende hivyo hivyo, muda sio rafiki. Sheria ambayo Allah amemuhusia kushikamana na sheria hiyo mtume wake Nuhu. Alipomtaja Nuhu katumia neno tausia, mawasa. Sasa sikiliza, anamtaja Muhammad, ndiyo nyinyi wafuasi wake, namna Allah anavyowapenda alitumia neno gani? Akusema mawasa, akatumia nini? Walladhi auhaina ilaika. Katumia neno iha, kule tausia, hapa iha, kule katumia ma, hapa katumia alladhi, ismu mausuli ya aqil. Ni darsa kubwa kabisa. Mulivyopendwa hamjipendi, yani Waislamu hampendeki. Walladhi auhaina ilaik, na ndiyo sheria ambayo tumekufunulia na kukuteremshia wewe. Kwa Nuhu ilikuwa nini? Wasia. Kwa Muhammad ni somo limeteremshwa, sio wasia, kwa maana ni kitu written, kimeandikwa, unasoma. Aliporudi kwa mitume wengine karudia lugha ile ile, wama wasaina bihi Ibrahima wa Musa wa Isa. Hakutumia tena iha. Yani hii wahi ni special kwenu nyinyi kwa kitabu chenu cha Qur'ani, wafuasi wa Mtume Muhammad. Pitia vizuri unaposoma vocabulary za Qur'ani, usilipue lipue ukaenda kuongopea watu. Na ndiyo ambayo tuliwahusia, na hii ni moja kati ya aya mbili zilizokuja katika Qur'ani zilizowataja wale mitume watano kwa pamoja wanaoitwa ulul azmi. Hapa unawaona. Sheria gani? Tuache huko, twende katika main point. Sheria gani imekuja? An lilbayani wa tafsir, an aqimu dina. Sheria yenyewe waliopewa wale na nyinyi mnapewa ndio hii, an aqimu dina, ya kwamba isimamisheni, isimikeni dini popote muwapo. Ukiwa kazini kuwa mwanadini. Kuna watu wao wanajifanya wanadini wakiwa kazini kwa sababu bosi wake anataka aswali. Kuna mwingine anajifanya ana dini akiwa mahala fulani. Nilisema siku moja darasani kwangu, kuna watu ukienda nyumbani kwao ukasema shehe yupo, anashangaa. Mkewe ukimwambia shehe yupo, anashangaa. Shehe nani? Namtaka Muharram. Yaani na yeye shehe. Yaani mtu nyumbani kwake anavyoishi hajulikani kama yeye na anaishi kihuni. Yaani ushehe anajulikana huko kwao, hajulikani kuwa shehe. Sasa Mungu hataki hilo, an aqimu dina, isimikeni dini kisawasawa popote muwapo. Moja, sheria ya kwanza hiyo. Ya pili, wala tatafarraqu fihi, underline, na wala musiishi. Na hapa utatafsiri mara mbili. Tafsiri ya kwanza tunaifanya fi sababia, na pita pito la kwanza, wala tatafarraqu fihi, na wala musiishi makundi makundi eti sababu dini. Dini haikuja watu kuwagawa. Wala tatafarraqu fihi, fi sababia, badili ifanye fi kuwa dharfiyatun makania. Wala tatafarraqu fihi, na wala musiishi makundi makundi hali mkiwa ndani ya Uislamu. Kwa hiyo inakuwa fi shibu jumla fi mahali nasbi ala alhal. Msigombane mkaishi makundi makundi, mimi ndiyo msalafi, mimi ndio ansaru sunna, mimi ndiyo kadiria. Mungu hataki huo uzushi wenu. Mashehe, kuweni waaminifu kwenye ilmu, tuwe wa kweli kwenye ilmu. Fikra za Kiyahudi, fikra za Kimarekani na Waingereza walizozileta na sisi tumekubaliana nazo, za kuja kuwagawa Waislamu waishi makundi makundi ili waendelee Kuwa watumwa wa dunia, kwa sababu wao shida yao Waislamu wasiungane. Wakiungana Waislamu ni viumbe hatari sana. Walipotuletea fikira hizi na sisi tumekubali. Mie msalafi tena, yapo makundi yanawaambia wanafunzi wao msiwasikilize wale mazindiki. Ya subhana, ya subhana, muogopeni Mungu nyinyi. Munafundisha dini au munafundisha makundi? Munafundisha dini au munafundisha taasub? Ittaqullah, muogopeni Mungu. Acheni kuigawa jamii ya Kiislamu. Matajiri, matajiri nyinyi wenye hela, mimi huwa siwaachi. Ifadhilini dini mkiwa kama matajiri, msifadhili dini.